Goma Masisi Walikale iko na jengwa Colonel Faida Kanyandoko. Barabara Masisi Kanyabayonga iko na jengwa Leo Ruremesha.
Na ndio maana population imefurahi kuona mkubwa wa jimbo anatutembelea na sisi huku kwetu, anakia ishi maisha yetu, analala kwenye na sisi tunalalaka, anaishi hizi condition, wanasema anakula chakula yetu tunakula.
Anakula vyenye tunakula,
Haiko hawa viongozi ambao wanakula makote de porc, ambao wanakunya mashambani. Yeye anakuya anaikala na sisi, anakunya mai ya mtoni, anakunya kumusururu, anakunya kukasiksi. Wanasema ndio ya kwanza tunaona hii vitu ya kama hivi.
anatembea na mguu,
Anatembea na mguu ndani ya barabara, ndani ya matope, ndani ya soko, fasi yote. Ni kusema ni signe moya yenye population nasema haitawezaka sahau. Na umeona tumepokelewa vizuri, liwali amepigiwa shukurani na amemtolea hata mavitu fulani fulani, wanasema tunafurahi sana. Sasa kuonesha sisi furaha yetu sisi kama vile raia, tunaingia ndani ya jeshi ya Armée Révolutionnaire Congolaise, na ndio maana wameingia wengi, sijui kama hata na hesabu inapaswa uweza kujulikana. Wameingia wengi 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 kutoka huko Tongo kupanda huku kote mpaka kufika huku nani huku Bambu huku kote mpaka Mweso, wameingia mingi, na sisi wenyewe mpaka tunakosa kama tutatia tena jeshi wapi.
Bambu na Butale.
Gari zinakuwa kidogo za kuweza kubeba wajeshi. Wanasema hiyo na sisi ni sinya ya kukuonesha kama tunafurahi, tunaingia volontairement ndani ya jeshi kwa sababu tunapenda nini? Tunapenda Kongo ibadilike. Na ndio maana wameingia wengi sana, na wewe mwenyewe umejionea na image ziko.
Karibuni tena watazamaji wa Africana TV, niwakumbushe kwamba kama mnaweza kutufuata kupitia kwa mtandao wetu www.africanapost.com. Mimi jina langu Jean Baptiste Nibishaka. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia kuhusu ziara ya siku 3 ya liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, Excellence Bahati Musanga Erasto. Na niwakumbushe kwamba kama ziara hii ilikuwa na ujumbe tatu kubwa, ya kwanza ni usalama, ya pili ni maendeleo, ya tatu ni kupambana na ubaguzi wa kabila.
Watu waache ubaguzi wa ukabila, vile vitu vikishaisha, tukisha jenga jeshi ya mzuri, tukishaleta sécurité kwetu, tukisha piganisha ubaguzi wa ukabila, tutafanya maendeleo. Mwa hii mwaka yenye tuko ndani, hii barabara yenye yetu ya kuanzia Sake kwenda Nyanzale mpaka Kanyabayonga, mwa hii mwaka tutaianza. Tutaleta mamashini. Si hatuko nasema sawa watu wenye wako nafanya kampani, hatuko nafanya budéputé juu batuvote, lakini tuko pale juu ya kutengenezea, ya kutumikia raia yetu.
Kutokana na ziara hii nimemwalika msemaji wa liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa Lumumba Kambele Muisi, amezungumza na Africana TV kwa kujibu swali mbalimbali kutokana na ziara ya liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Karibuni Lumumba, msemaji wa liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini.
Mimi ni Lumumba Kambere Muisa. Niko porte-parole wa gouverneur wa province ya Nord Kivu, Son Excellence Bahati Musanga Erasto.
Aha, asante sana. Asubuhi hii nataka tuongee sasa kuhusu hii ziara ya liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini kwa fasi mbalimbali, pale mbalimbali katika Rutshuru na Masisi. Tuambie kutokana na hii ziara ya liwali.
Ndiyo tuko ndani ya mission ya itinerance ambao gouverneur wa jimbo amezunguruka ndani ya territoire mbili, territoire ya Rutshuru na territoire ya Masisi ambayo tuko sasa. Ni kusema nini? Ni kusema liwali ametoka ndani ya ofisi yake ama ku bureau yake, anaenda kutere. Sio ya kwanza, anaifanya presque kila siku, kwa sababu ashaifanya siku nyingine mu territoire ya Lubero, ashaifanya tena mu territoire ya Rutshuru kote ya Binza. Sasa leo aliingia mu territoire ya Rutshuru kote ya Bwito. Ndio maana tuliingia Kalengera, tukaenda Tongo, tukaenda Bambo, tukaenda Nyanzale, tukashuka fasi fasi mingine mingi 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 sana za Bwito.
Ndio.
Na sasa tumeingia Mweso, tunatoka Mweso tuko sasa Kichanga. Ni kusema nini? Kusogelea population, kusogelea raia, kusikia malalamiko ya raia, kwa sababu liwali wa jimbo anasema nini? Inaomba kuwa na politiki ya proximite, hapana kuchunga population ikuye kwenye ofisi yako. We toka kwenye ofisi, enda kwenye population, uliza wa raia kuna shida gani na tunaweza kutatua namna gani. Ndio hiyo ambayo liwali kunafanya.
Aha. Na mfano gani naweza kuonesha viongozi wengine wanatumika kazi ndani ya ofisi?
Ni kweli unaona watu ambao wanatumika kazi ndani ya ofisi ni wavivu kwanza. Kwa sababu wakati uko muongozi, sikusema uko muongozi tu, uko muongozi juu ya watu. Ni wale watu wananchi unakuwa muongozi. Na usichunge wale watu wateseke kule ambako wako, inaomba wewe uwafuatilie kwa sababu uko na moyens zote, uko na frais fonctionnement itakupermettre uende fasi ya raia. Lakini ukasema uchunge raia wa Nyanzale atoke Nyanzale aende mpaka gouvernorat Goma, hatapata ile moyen, hatapata ile franga. Inaomba kusogelea raia. Lakini hayombe kusahau kitu moja. Gouverneur iko nazunguruka fasi yote, iko na ubiri vitu tatu. Iko na ubiri ya kwanza cohesion sociale ama nini? Kupiganisha vita ya ukabila, ukabila ile ipo kupiganisha hii wanaitaka tribalisme.
Ndiyo.
Anaambia population tukuwe mtu mmoja. Kwa sababu hii mavita ya ukabila haitusaidii kusonga mbele. Ile inaturudisha nyuma sana.
Mwa basore mwe bitongo, icyatugejeje aha, dufite message y'ubuyobozi bw'icyama badutumye abasore b'itongo b'aka karere kose, abasore bose ba teritware ya Rutshuru, muhaguruke muze mu gisirikare. Abarengeje imyaka 18 bose baze twubake igisirikare cyiza. Saidiane, tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Hakuna mtu mwenye alizaliwaka mtumbu yake, mtumbu ya mama yake achagule kama atazaliwa ni kabila fulani. Sisi wote population yetu, fasi yote kwenye tuko napita, tuko naambia population yetu batu waache ubaguzi wa ukabila. Tuungane sisi wote tujenge nchi yetu, tujenge nchi yenye haina ubaguzi wa ukabila. Na tukijenga nchi na kwa upendo na tunapendana katikati yetu, Mungu atatupatia nguvu. Mimi ninataka waambia kitu kimoya, kuona hii vita yenye tuko napigana, tulianziaka Chanzu, Bunagana, tunafika hapa kwenye tuko, haiko juu tuko na nguvu. Gouvernement Tshisekedi inatushinda effectif, gouvernement ya Tshisekedi inatushinda silaha za nzito nzito, inatushinda maavyo, inatushinda mashari, inatushinda na franc, inatushinda. Lakini population ya Kichanga hamwezi jiuliza kwa nini bale watu bako na vile vitu vyote, kwa nini tunawashinda, tunapigana, tunaweza? Hamwezi jiuliza ile kitu mnajiulizaka. Sasa mnajiuliza, mnapataka response gani? Mnasema chenye kinaachaka tunaweza ile vita kuanzia Chanzu kufika leo tunafika ngambo ya Uvira ni vitu viwili. Cha kwanza ni juu tunapigania haki, tunapigania haki, tunapigania mabadiliko, tunapigania mkongomani yote mwenye anateseka atoke kwa shida. Nchi yetu ilikumbwa na vitu mingi, ubaguzi wa ukabila, corruption.
Ndio gouverneur anaendelea kizunguruka, anazunguruka sana fasi yote. Anasema tupendane, tuwe mtu mmoja, kwa sababu hii mambo ya kupigana, oh, mimi niko Munande, mimi niko Muhunde, niko Mutusi, niko Muhutu. Oh, hii ni mambo ya kienyeji ya ujinga. Tuko mtu mmoja, tuko watoto wa jimbo moja ya Kivu ya Kaskazini, tuko sisi wote Wakongomani. Tupendane, tujenge kwetu. Hiyo ndio message ya kwanza. Message ya pili ni kusema nini? Tulete amani. Hao watoto ambao wanaitwa wazalendo wamedanganywa siku mingi na wametumikishwa na government ya Kinshasa. Wanakamata silaha na hawana hata mafunzo kidogo. Na wanasema sisi tunaenda pigana. Sasa munaenda pigana juu ya nini? Banakuwa animé na haine tribal. Hapapigana juu ya vitu mbili. Oh, unaona hiyo M23 ni ya Wanyarwanda. Ndio tunapigana Wanyarwanda. Sasa Wanyarwanda wako wapi ndani ya M23? Hakuna. Ni politiki ya Kinshasa ambayo imefanya ili tuuane sisi kwa sisi. Oh, nyinyi vijana mkamate masilaha mpigane na wao wandugu zenu. Tunauana sisi kwa sisi. Haisaidii nchi kwa kitu. Ndio anasema tuambie hao watoto wote ambao wanaendelea kukimbia huku misituni, mapori, warudie. Warudie nyumbani, tujenge kwetu. Mwenye iko na besoin ya kusema anaendelesha kazi ya kijeshi, anakuya anaenda ku formation. Na mtu mwanasema mimi sitaki hii mambo ya kijeshi, mimi napenda nirudie ndani ya maisha yetu ya civilian. Anakuya anapana silaha yake ambayo anaenda nayo, Na narudia ndani ya maisha ya kisivilian kwa kunyumba. Lakini anaendelea kusema hao watu ambao ni wa FDLR walimwanga damu sana Rwanda, wakamwanga damu, wakaua ndugu zetu Watusi huku na wakarudi hapa, wakuja hapa Kongo, wakajificha huku. Kongo imewapokea, imewapatia nafasi wa kuishi, lakini wametesa na Wakongomani, wamechoma magari, wamebaka wamama, wamekula ng'ombe na mbuzi za Wakongomani, wamefanya mabaya yote uwezekanavyo ndani ya hii nchi ya Kongo. Lakini communauté internationale ndio inafunga macho, haisemi kitu. Ndio maana gavana anasema hawa watu ambao ni wa FDLR, ipande ishuke, ikuwe ndani ya mai tutaingia, ikuwe yulu wa Bulongo tutapigana, ikuwe angani tutapigana mpaka warudi Rwanda, waende jibia massacre crime zenye walifanya huko Rwanda. Hiyo ndio message ya liwali. Ya tatu sasa ni kusema nini? Tuweze jenga jimbo letu la Kivu ya Kaskazini. Hapa njo kwetu, Bulaya yetu tuifanye hapa. Tusiwaze upate franga uende jenga Nigeria, uende jenga Belgique, uende jenga France. Hapana. Pata franga tujenge kwetu. Ndio maana alitia mena programme ya development.
Saidia mu vitu vyote. Sécurité tuitie mbele, sécurité haiko mutu ya mutu mumoya, ni yetu sie wote. Leo hii muko na amani, pwe ya nguvu yenye tunapasha zungumzia leo ni juu ya sécurité. Juu ya sécurité tutabaomba batoto ya Kichanga, batoto benye bako hapa, muite aba batugu zetu bakina Janvier Karairi, bakina Jamari, aba babiana akina Domi, aba benye bako nakimbia pembeni ya FDLR, wala benye bako nakimbia pamoja na gouvernement Tshisekedi iko na bapatia faranga na silaha ya kuua population yetu, mubambie bako napoteza wakati. Benye bako ndani bako napoteza wakati. Hakuna siku kibaya kitashinda kizuri. Bile babisahau, bataendelea kimbia mu mapori, bataendelea kimbia pamoja na FDLR. FDLR zilitokaka kwabo Rwanda na zinamwanga damu, nabo leo bako nakimbia pamoja na FDLR, nabo bako na mwanga damu. Kenye ninawaambia, pamoja na Mungu habatarudia mu mwingine ya Kichanga hata siku moja, na pamoja na Mungu habatafika Goma, batazekea kule mu mapori. Mutakuwa munasikia sawa histoire kama balikufia mu mapori, hamutabaonaka mu mungini. Lakini ni bandugu zetu, ni bakubwa zetu, kuko bakubwa zetu, kuko baloko betu, mubambie batoke mu benye bako ndani, bakuye hapa kwetu, bakuye baende Rumangabo. Tuko na balimu bazuri sana, babafundishe ile bujinga yenye bako ndani ya kuua watu, ya kuiba vitu vya raia, ile bujingi batoke ndani. Mubambie ni bandugu zetu, tungali tunabaita bakuye bakontribue kwa amani yenye tuko nayo leo. Yenye bako na waza kama batarudia Kichanga ni ndoto, habatakanyangaka Kichanga tena. Lakini juu ni bandugu batakanyanga Kichanga, bakekuya tutabapokea. Komanda brigade iko hapa, bakesema banatokea Kalembe, bakesema banatokea Nyabiondo, ataenda bapokee, bamuremetre silaha zenye bako nazo. Mwenye iko na mwenye atachakula kufanya jeshi ataenda Rumangabo, aende kumasomo bamufundishe ile bubandi yenye iko mkichwa yabo, yenye ya kuiba mabotike za population, kuiba nguruwe za population, vile vitu babibatoshe ndani. Na mwapili mwenye anaona kama hataweza jeshi, mwenye alishazeeka, mwenye anaona hana nguvu za kufanya jeshi, ataenda kwa komanda brigada mwaregistre, amremetre silaha, akisha mremetre silaha aenda ikale kwake.
Hiyo ndio message ya liwali. Ya tatu sasa ni kusema nini? Tuweze jenga jimbo letu la Kivu ya Kaskazini. Hapa njo kwetu, Bulaya yetu tuifanye hapa. Tusiwaze upate franga uende jenga Nigeria, uende jenga Belgique, uende jenga France. Hapana. Pata franga tujenge kwetu. Ndio maana alitia mena programme ya development. Ukiona leo Goma barabara ziko najengewa, ukikuya hapa Mumasisi utaona barabara zingine ziko najengewa Aterubati hayakuwa goudron mpaka sai. Ukienda Muruchuru utakuta barabara ziko najengewa Aterubati, hata na Mulubero kule kotea Makirumba kule barabara ziko najengewa Aterubati. Lakini Mgoma deja kwa kwanza ni goudron, goudron shingia Mgoma. Mu territoire ingali Materubati, me musiko zinakuya nayo itakuwa goudron.
Et donc population nayo sasa imwambwate pa tujenge na si nyumba za mzuri, tufae ufugo ya bien, ngombe tuziuze, tukamate ngombe tutie ferme, kwa sababu amani iko. Wenye mambuzi watie mbuzi zao, wenye mashamba walime shamba zao, na hii itaasha kwetu kunakuwa Bulaya, na hao wazungu watakuja hapa kwetu, watavia hapa. Sasa
Aha. Katika hii wizara tulikuta activité mbalimbali. Liwali ametembelea hospital moja sasa akasaidia wagonjwa wale, tunaweza kusema kwa ile unaweza kutuambia kutokana na hii activité
Wananchi wa Nyanzale tulikuwa watembelea, kwani wako na shida juu ya unyanyasi wa Nyatura na FDLR benye bako karibu. Tukuye bafundisha wajitegemee, waungane na jeshi yetu, kwani wajiletee amani. Tuone jinsi tunaweza leta amani Nyanzale. Tunakuya tembelea hopitale, kuko watu benye balizala ni ba vulnerable, habana mtu wa kubasaidia, ni bakimbizi babwana yabo aba babandi ba mupori FDLR na Nyatura bali baua. Tulikuya baangalia juu tubalipie facture na tubapatie kitu kidogo yao.
Ni Dr. Tumaini Frank, médecin directeur wa hospitali. Tuko na tunajaa na roho ya furaha sababu présence ya gavana hapa iko kitu mwa kenye kinafurahisha communauté ya Nyanzale, parce que iko rare des fois kuona donc autorité morale wa province akanyange mwa pori.
Na analipia wagonjwa.
Analipia kabisa wagonjwa wote wale wenye hawana mu critère ya partenaire wetu wa CICR mwenye alikuwa mwenye iko hapa. Wale ambao walitoka vile ni wakimbizi walitoka mbali na mbali, wamebénéficier facture ya gouverneur.
na ni activité ya mzuri, inamaanisha nini hii nayo?
unaona liwali ni mzazi, ni mzazi kwanza, na iko na roho ya huruma, na yeye sasa vile mzazi anashipatia obligation ya kusaidia.
Nadhani ni Nyanzale.
Na ndio maana ukiangalia ameingia kwenye mahospital, haiko tu hapa njo kwenye alingia, ameingia kuko hospital kule kama Nyanzale kule, tuliingia ku hospital moja akalipia wamama ambao walikuwa wamebaki ku hospitali washazala, wanakosa franga ya facture. Anasema hawa ni ndugu zetu wamekawia ndani ya hospital hawana pesa, akawalipia. Kuna watu wengine wamemlalamikia, unaona mimi baba basi bwanangu alikuwa hivi, ashakaenda ashakaniacha, lakini mimi nateseka. Sawa, kamata kidogo. Unaona mimi baba, anawasaidia kila siku, haiko tuku na Goma. Ukaenda kwa hospital general, anafanya hii maacte, ni acte za charité, anaonesha ile upendo, njo signe ya kwanza ya upendo. Ukiona mtu anateseka, umuvenir aide, muaide bila kuchunga hata kitu fulani kwake. Mais ile obligation ya humanisme tunapaswa kuwa nayo sisi watu wote, na anaprêcher kwanza kwa mfano, na anatuambia sisi watu wengine wote tuige ile mfano mzuri.
Aha. Na activité ya pili, watu walikuwa wanasema mambo ya kabila na watu wakasema ni Wanyarwanda, lakini hii upande ya Nyanzale ndiyo General Sultani Makenga amezaliwa na hapa sasa akafanya visite hii, nayo tunaweza ongelea hii kwa sababu tulikuta mwalimu alimsomesha na kituo cha masomo ya msingi alisomea. Hii unaweza kutuambia nayo kuhusu watu wanatufuata wajue kwamba hii wizara iliona vitu vingi.
Ndio kusema kweli, tumefika Nyanzale, kuko masomo ambayo inaitwa Singa, na tumekutanana na walimu wengi.
Ndiyo.
Mwalimu mmoja tumemuongelesha, jina yake Jean, nikikumbuka mzuri, amesema yeye amemfundisha General Major Sultan Makenga, mkubwa wa jeshi letu la Armée Révolutionnaire Congolaise. Amepana témoignage zote, alianza hapo primaire, amesoma na secondaire première na deuxième secondaire seo pale. Après ametoka ameenda kufasi nyingine. Lakini amepana detail yote. Amesema ndio mimi nakumbuka General Major alizaliwa mtani ya Masisi. Lakini ametoka Masisi akiwa na miaka kama 2-3 hivi, amekuja ikala Nyanzale. Kwa sababu baba yake walimumite pale, akaenda wakaishi wakasomea pale. Anamujua mzuri, amepana biografia yake yote.
Wanasema ulifundisha Makenga, watu wanasema sema Kinshasa kwamba ni mgeni.
Ndio. Hakika hakika nimemfundisha, alisoma école primaire hapa, akasoma école secondaire hapa. Mimi nilikuwa nafundisha école secondaire, nilifundisha première année CO, deuxième CO, baada akaendelesha Kanyati primaire EP Kimbilio Singa, kisha secondaire akasoma ku Institut Singa.
École primaire gani ama, lakini Kinshasa wanasema tu ni Mnyarwanda, ni mgeni.
Bongo mtupu. Yeye anazaliwa hapa, mimi najua kwao, hata sasa mimi naweza nikaonyesha kwao hapa centre commercial karibu parcelle ya nne pale njo Makenga kweli, kama vile Liwala alisema, alizaliwa Pati karibu mu territoire ya Masisi, akakuja na iko na umri ya miaka 3. Babake alikuwa pasteur, wakawahamisha hapo. Tangu ile miaka yote hadi leo hawakutoka tena hapa, walitoka Nyanza juu ya vita, mambo ya vita, lakini yeye ni alizaliwa hapa na wadogo wake wote, familia yake hapa hapa Nyanza.
Unajisikia namna gani kufundisha jenerali?
Mimi nasikia raha wakati unafundisha mtoto anakomala, anakuwa mtu mkubwa. Nasema quand même mimi nafurahi, ni raha kabisa.
Anapokuona anajisikiaje?
Wakati ananiona anasema prof. Mimi nafurahi.
Anakumbuka fimbo?
Na nilimpiga. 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 Alikuwa kweli, alikuwa shujaa hata zamani. Alikuwa anaweza kuongoza hata mgomo. Sio Greve kwa
Greve kwa masomo.
Mgumu.
masomo. Hata wakati wanaenda chota maji, hakuna mtu alikuwa anacheza pembeni yake. Anaanza chota, anachotea na watu wanataka, wengine watachota nyuma. Unaleta mzaa anakupiga. Alikuwa na esprit revolutionnaire ndani yake tangu mtoto yake. Mimi namfahamu mzuri sana.
Na amepana témoignage zimoya kusema hata kumekuwa masiku hivi general amekuwa na wenzake wamefanya kundi kwa sababu ni révolutionnaire kuanzia utoto wake. Wanaenda kumaji, wanashota maji, anaambia watu wengine anawashotea maji, lakini watu wenye ambao vichwa vilikuwa mzuri anaambia anyi hamtashota leo. Ni révolutionnaire wa depuis zamani. Amepiganisha vitu vibaya depuis zamani na amepana témoignage. Ni kusema nini? Ni kusema hii government ya Kinshasa inasema hao watu tutawachunganisha namna gani? Wewe mnaona hawa ni Wanyarwanda. Lakini Kinshasa inasahau kama ndani ya Kongo kuko plus de 450 tribus. Mwa hizi matribi kuko Wahutu benye bako Kongo, kuko Watusi benye ni wa Kongo, kuko ndio Watusi benye ni Barwanda, kuko na Wahutu benye ni Barwanda. Kwa gisi vile vile kuko Wanande wa Uganda, kuko Wanande wa Mkongo. Mimi niko parmi Wanande wa Mkongo. Lakini kuweza kuambia watu Mtusi wote ni Munyarwanda, hii ni bongo. Ni kufanya nini? Kinshasa inapenda itudivize. Na ndio maana walidiabolize, wanasema unaona Sultani Makenga ni Munyarwanda. Lakini wanasema kama General Sultani Makenga iko Mkongo kuanzia zamani na alitumika ndani ya jeshi ya Zaire. Wana ndani ya jeshi ya Zaire ya wakati ya Mobutu, General Sultani Makenga alikuwa ndani. Kisha amekuwa Munyarwanda namna gani? Ni kusema ni message ya kuweza kutuchunganisha, ni message ya kuweza kutupiganisha. Mimi nimefika kunyumba, nimeona mahektare zake za shamba ambazo ziko nazo, nimeona parcel yake pale, nimeona masomo kwenye amesomea. Ni kusema nini? Tuache mambo ya ukabila. Hakuna hapa Munyarwanda, hakuna hapa mtu fulani, tuko Wakongomani sisi wote. Tupendane. Amani na upendo ndio itacha kwetu kuna jenga, itacha kwetu kuna developing. Kusema huyu ni Mkongomani na huyu haiko Mkongomani ni kutupiganisha, ni kutupiganisha sana. Ukienda kote ya Katanga, migini yote ambayo iko na frontiere na nchi zingine wanaongea lugha mingi. Ukienda Kasindi ni kote ya Kongo iko na frontiere na Uganda, wapo wanaongea Kiganda pale na shilingi zinatembea. Ukienda Bunagana yenye iko na frontiere Rwanda, Uganda na Kongo, shilingi ziko hapo na Kiganda kinasemea pale. Ukienda Goma ambayo iko na frontiere ya Kongo na Rwanda, Kinyarwanda ni lazima iongelewe hapo na mashilingi za Rwanda zitaongelewa hapo. Lakini hapa nirudie tena vitu mzuri, tukumbushane mzuri. Tulikuwa sisi wote wakati ya mbele, tulikuwa kwanza fasi moja, tulikuwa nchi moja kabla wazungu wakuje wakate malimiti. Na ndio maana utakuta kabila moya wakati walitia mafrontiere, kabila moya inapatikana kipande huku na nyingine kipande huku. Kuna kwa Wanande wa Uganda, kuna kwa Wanande wa Kongo. Kuna kuwa Wahutu wa Rwanda, kuna kuwa Wahutu wa Kongo. Kuna kuwa Watusi wa Rwanda, kuna kuwa Watusi wa Kongo. Kwa sababu sa limite zilikuya, wanakuambia frontiere inapita mnyumba yako. Kipande ya nyumba na wako Kongo, kipande kingine na wako Rwanda. Ni normal, tusipigane juu ya vitu vya sawa vile. Hakuna mkongomani wa zaidi kushinda mkongomani mwingine. Ya maana ni nini? Ya maana ni tuweze kuishi pamoja, tupiganishe vita ya ukabila, tukimbize hao watu ambao jambazi ambao wamemwanga damu kwao, hao wa FDLR, warudi kwao, waende jibia kujustise ya huko.
Tunaendelea wakati wananchi au raia wa Masisi na Rutshuru wamemuona liwali, wamefurahi sana, wakaanza kuongea na kutoa shida zao. Na hii inamaanisha nini? Kwa sababu walikuwa wanasema ndiyo mara ya kwanza au wakati wa kwanza wa kuona viongozi kama liwali ametembea kufika makao kwao.
Inaomba kukumbusha hapo tena kitu moja.
Population imesema haijawahi kuona liwali wa jimbo depuis bana existe, habajawahi kumuona. Wao peke wamesema, na hata na sisi wenyewe tumeshangala, tunaishiwa. Hasa hao waliwali walikuwa wakitembea fasi gani? Ni kusema wale walikuwa wavivu sana na walikuwa na iba tu mali ya nchi, lakini hawakuwa nasogelea raia. Na ndio maana population imefurahi kuona mkubwa wa jimbo anatutembelea na sisi huku kwetu, anakia ishi maisha yetu, analala kwenye na sisi tunalalaka, anaishi hizi condition. Wanasema anakula chakula yetu tunakula.
Anakula vyenye tunakula,
Haiko hawa viongozi ambao wanakula makote de porc, ambao wanakunya mashambani. Yeye anakuya anaikala na sisi, anakunya mai ya mtoni, anakunya kumsururu, anakunya kukasiksi. Wanasema ndio ya kwanza tunaona hii vitu ya kama hivi.
anatembea na mguu,
Anatembea na mguu ndani ya barabara, ndani ya matope, ndani ya soko, fasi yote. Ni kusema ni signe moya yenye population nasema haitawezaka sahau. Na umeona tumepokelewa vizuri, liwali amepigiwa shukurani na amemtolea hata mavitu fulani fulani, wanasema tunafurahi sana. Sasa kuonesha sisi furaha yetu sisi kama vile raia, tunaingia ndani ya jeshi ya Armée Révolutionnaire Congolaise, na ndio maana wameingia wengi, sijui kama hata na hesabu inapaswa uweza kujulikana. Wameingia wengi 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 kutoka huko Tongo kupanda huku kote mpaka kufika huku nani huku Bambu huku kote mpaka Mosi, wameingia mingi, na sisi wenyewe mpaka tunakosa kama tutatia tena jeshi wapi.
Bambu na Butale.
Gari zinakuwa kidogo za kuweza kubeba wajeshi. Wanasema hiyo na sisi ni sinya ya kukuonesha kama tunafurahi, tunaingia volontairement ndani ya jeshi kwa sababu tunapenda nini? Tunapenda Kongo ibadilike. Na ndio maana wameingia wengi sana, na wewe mwenyewe umejionea na image ziko.
Bana Lumba, tumalizie kwa hii. Ni mwaka mmoja tu AFC M23 imeteka hizi eneo za Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini. Mwaka mmoja tu wakamtoa nani, wakamtia huyu Gouverneur Bahati Musanga Erasto. Maendeleo watu wanasema ni maendeleo ya ajabu, maendeleo kabisa zinakimbia mwaka mmoja tu. Unaweza kutuambia kutokana na hii maendeleo anaendelesha mbio mbio raia, participation ya raia iko na force gani?
Inaomba hapo kusema, unaona maendeleo inawezaka uwezekana saa kuko amani. Na ndio maana ukaangalia mwa hii mwaka moja ya liwali wa jimbo Bwana Erasto Musanga Bahati amefanya siku nyingi ya kuweza kutia kwanza amani. Amani imekuwa muda kidogo ambao ulibakia mwa hii mwaka moja, amefanya maendeleo. Vilalo vimejengwa, barabara zimejengwa. Na anasema nini? Anasema amani ndio msingi ya kitu yote. Tumekuwa na amani, tunajenga sasa. Na hii kujenga haiko franga yake ya mposhi. Haiko franga yake ya mfuko. Ni pesa hiyo kidogo 500 francs ya taxe ya étalage ambayo mtu anapana hii kama 2000 francs, kama 5000 francs ya assainissement. Hii kidogo kidogo ambayo watu wako wanapana ndio franga ambazo ziko naleta ujenzi wa inji ama wa jimbo. Jimbo iko najengewa leo kwa hii kidogo kidogo, lakini siku za mbele inaomba kukumbusha watu walikuwa wakipana franga mingi ya tax, patente, franga za DGI, franga za DGM. Hakukukua kitu ambacho kilikuwa fanyika. Hiyo franga yote ilikuwa ikitoka inaenda Kinshasa, ikishafika Kinshasa inalipa wa député, inalipa wa sénateur, inalipa wa ministre, wanakamata nao ile franga, wanakimbia wapi? Wanakimbia Bulaya, wanaenda ishi, wana enjoy, wananyonya maisha.
Cha kwanza ni juu tunapigania haki, tunapigania haki, tunapigania mabadiliko, tunapigania mkongomani yote mwenye anateseka atoke kwa shida. Nchi yetu ilikumbwa na vitu mingi, ubaguzi wa ukabila, corruption, franga zote hapa bakuwa hapa tuko na vice gouverneur akuya hapa. Ngoya ninatauliza vice gouverneur Shadraka, alikuwa député provincial hapa Goma, abaelezee franga zenye constitution yetu, franga zenye zinakubaliwa kukuya ku province na zenye haziku yake zinarudia Kinshasa. Mutasikia ni vitu ya huzuni sana.
Ni kweli tuliweza kuwa wanabunge ku Assemblée provinciale ya Nord Kivu na tuliweza tumika ndani ya shida kubwa kabisa. Excellence, vile unajua katibu yetu ya nchi Ina prévoir kama makuta kama province ya Nord Kivu inaweza ku récolter 10 millions de dollars, c'est-à-dire DGI, DGDA, Njo FIDA, OCC et consorts, 40% selon constitution inapashwa bakia mu province. Ça veut dire kama ilikuwa 10 millions de dollars, automatiquement 4 millions inapashwa bakia mu province juu ya investissement, na njo yenye province inapashwa tumikisha kwa kufanya maendeleo ndani ya province. Lakini katibu inasema retenue à la source, mais ba politicien ya Kinshasa waliweza créer terme ingine wakasema rétrocession. Ça veut dire makuta haita ile 40% haitabakia tena mu province, lakini makuta yote banaibeba Kinshasa, kisha bakisha gabulana ile pesa Kinshasa, njo banaanza réfléchir tutume nini ku province comme rétrocession. Hapana retenue à la source, sa vile constitution inasema. Tulikuwa tunaweza fanya hata miezi 3, 4, 5, même ile rétrocession haifike mu province. Na walikuwa wakituma pesa mingi, walikuwa natuma entre 300 000 na 700 000 dollars. Pourtant province ya Nord Kivu inaweza hata ku même 30 millions de dollars Nord Kivu inapaswa iproduire. Ni kusema kama waongozi wa Kinshasa hawana souci ya maprovince. Mutajiuliza kwa nini retenue à la source ya ile pesa, japokuwa kulikuwa direction provinciale walikuwa naita DGRNK. DGRNK pesa yenye walikuwa na récolter, walikuwa kifika mpesa mingi ilikuwa nakuwa ni ma 1 million 500 000 dollars, na ile pesa selon constitution ni pesa ambayo inapashwa tumika mu fonctionnement ya province na kuweza kuprendre en charge ba agent. Haiko ile pesa ndio ingepashwa fanya maendeleo ndani ya province yetu. Lakini ukiona nchi zingine, ukitoka Goma unaenda Kampala par exemple, ni mwendo ya plus de 600 kilomètres, mais yote ni goudron. Uganda ni nchi yenye iko pauvre, haiko sawa Congo, lakini kutoka Goma kufika Walikale ni moins de 200 kilomètres, lakini kutoka Goma kufika Walikale raia inasumbuka sana, inafanya masiku na masiku ndani ya balabala, japokuwa pesa unatoka Walikale avec Alpha Mine ni mamillion ya madolari. Au lieu 40% ya ile Alpha Mine ibakie ku province, isaidie province kuendelea kujenga hata hii barabara, pesa yote wanaitwala inaenda Kinshasa. Mimi nawaza kama uongozi kama huo hatuwezi ukubali. Province yetu ni province yenye iko parmi les quatre premières za république zenye zina produire pesa mingi kwa hii nchi, lakini ni province ambayo viongozi wa Kinshasa wanasababu. Hiyo nayo iko parmi vitu ambavyo viliacha tunasema hapana, hii nchi haiwezi ongoziwa hivi, acha tulete nguvu yetu tuweze kubadilisha vitu. Na njo maana sai tuko hapa, njo maana muna sinzia, njo maana Excellence mimi naweza taisema juu ya maprojet ile kidogo yenye tunapata, tuna fédéralisme. Fédéralisme kama nchi zingine kama Tanzania, kama États-Unis, kusudi kila province ijiongoze na armée njo inaweza kuwa moya, pesa inakuwa moya, diplomatie inakuwa moja, lakini maendeleo ikuwe en tout cas prise en charge par les autorités provinciales. Asante sana.
Lakini hii pesa kidogo ambayo inapatikana nasema tujenge kwa sababu hapa njo kwetu. We mtu mzima kama haujenge kwenu manake haupapende.
Ndio nasema tuhubiri kwa matendo, tujenge kwanza. Na ndio maana mwaka moja hii ukiangalia barabara ambazo zinajengwa, ni barabara nyingi sana. Mpaka raia inaanza uliza sasa, hao watu wa mbele walikuwa nashindwa fanya hii kazi. Tuende kwa mfano ya Goma. Ukiangalia pale kwa barabara ya Vision 2020 pale Buhene, ni barabara ambao watu mingi walikufa hapo. Solution ilikosekana. Barabara ilijengewa mubaya, barabara yenye wanadekesea yako 1 million de dollars, mais 200 000 dollars tu njo inatiliwa mutere. Ni kusema 800 000 dollars inakuwa détourné, opération retour. Ndio unaona barabara inajengewa, goudron inakuwa na épaisseur ya pata hapa. Miezi 3, miezi 4 barabara inabomoka. Mai inakuwa mbarabara, hakuna macaniveau, collecteur do haiko. Unakomprendre? Ndio gouverneur anasema tu retoucher mabarabara. Ndio na barabara za Goma zote ziko najengewa. Goma inakuwa leo vivable, inakuwa paradis. Watu wanaanza kuya Goma. Watu wanaanza siku za mbele, watu wanaogopa kulala Goma. Leo Goma watu wanaanza lala bila kufunga mlango. Haiko tu Goma. Tu hapa kwenye tuko hapa Kichanga. Kichanga ilikuwa fasi yenye groupe armé zilikuwa mingi sana. Mais hapa Kichanga tumelala na wewe hapa. Hakuna shida. Unatembea 24 sur 24. Pale Nyanzale ambapo kulikuwa vita na vita, watu wanalala hawachoki. Tongo ilikuwa mgini moya yenye hauwezi weza kuishi ndani.
Ndiyo.
Mais lakini leo Tongo tunaona kabisa watu kicheko inarudi midomoni, sura inaanza fungulikana. Ni kusema nini? Ni kusema Armée Révolutionnaire Congolaise ina mettre sécurité, inatia amani. Gavana wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini anakazana sana, ana impose tuishi kwa umoja, tuishi na amani na upendo na tujenge kwetu. Ni kusema nini? Ni kusema kwa hiyo yote AFC M23 inaleta mabadiliko. Pale kwenye uongozi ya Kinshasa ya Tshisekedi ilishindwa, AFC M23 iko na jenga. Pale kwenye uongozi ya Kinshasa ilibomola, AFC M23 iko natengeneza. Pale kwenye uongozi ya Kinshasa ilituleta nani ubaguzi ya ukabila, AFC M23 iko na bomola hiyo yote na inajenga upendo, inajenga amani na inatukumbusha kama tuko mtu mmoja, tuko na damu ya rouge sisi wote, na inaomba tuishi kwa umoja na kwa upendo.
Tumalizie kwa hii neno liwali alisema sasa, akasema anahuluma kwa hawa wa Nyatura na FDLR wako misituni. Anakasema mwaye ya kutatua hii shida ni kuwahurumia sasa Wakongomani watoke kukimbia nyuma ya FDLR mauaji, wakuje sasa watabahurumia wenye walikula ngombe za watu na mbuzi. Sasa walikuwa wanaogopa kukuja kwa sababu kwa matendo mabaya walikuwa wanafanya. Liwali kufika Butare na fasi zingine zote akasema anahuruma, anawahurumia sasa wakuje, wenye wataingia ndani ya jeshi waingie, wenye wanabakia kwa makao warudie.
Hapa tutaambia komanda brigade kuko watu benye bako hapa benye balitokaka mwai bubandi bakakuya mujeshi yetu bakasoma, tunataka babaonesha banamaliza masomo bako libre, ni baskari ba ARC, ni baskari ba ARC, tunataka baone kuwaka nabo musemsi, lakini hii banatoka chanzo banatoka soma, ni baskari betu kuya hapa na wengine wote bafuate modele yake, wengine wote bafuate modele yake. Mbone leo alikuwa mpori, aliachana na wale wenye balimwangaka damu, hamuone navara mzuri sana, vara kuanzia chini mpaka yulu. Bale babandi benye banavaraka si ni vya kunyang'anya raia, kukutana nabo si ni kubanyang'anya manguo zenu. Yeye ile bujinga yenye ilikuwa ya zamani ya kukula vitu vya watu vilishamtoka ndani, alishasoma. Leo hii ni askari wa ARC, ni wa kufundisha watu. Ngwani mupatie abambie kama litokaka wapi mbele aende mwa ARC.
Bambo Shalom. Turaganira mu rurimi rw'iwacu. Ku mazina banyita Hakizimana Joseph. Nkeka benshi muno harimo abanzi. Njye nakoraga kwa General Domi. Ubwo biba ngombwa banyimurira aho bita Igitunda, nza kwirepotinga i Nyanzare. Ubwo ngeze i Nyanzare biba ngombwa ko bantuma ku funzo rya ARC, ndagenda nkurikirana amasomo.
Ubwo ibyo twabagamo mbere ubu byose bamaze kubinkuramo, kuko ivangura ry'amoko ubu ntabwo rikiriho. Baratubwiraga ngo mara kwitura bakakwica. Oya, nuri hano wenda yaba azi umuryango wanjye aho guri, agombye kuwubwira ngo twamwiboneyeho, twavuganye nawe ari Ibambo.
Mwamumenye? Yaryaga ku hene zanyu n'inkoko. Mwamumenye? None ntimureba ko hari ibyahindutse? N'abandi bose baze. Turumvikana? Hari undi waje uyu munsi,
Muraho mwese. Nanje mu mazina ngaba nitwa Zirakiza Cyubahiro, mvuka hano iwacu Ibambo. Ubwo ngaba nari naragiye mu bumara nja mu shamba, nabonye abasirikari b'abasaza bameze nganje bibereye neza mu gihugu, numva nagira ubuzima bwo kuza nga hamwe n'abana banje mu rugo yuko nazanye ibyabo, ubwo ngumva naba mu buzima busanzwe ngacunga abuzukuru banje.
muramuzi? Ntabwo mumuzi ari uw'Ibambo? Yariye ku hene zanyu, none yahindutse rero. Alikula ku mbuzi zenu, alibatosha manguo na vitoto ya nguruwe. Vitoto ya nguruwe alikuwa anavibeba. Sasa kitoto cha nguruwe unaweza kikula ulio kichunga, si kinakuwa kinaleta taa nani tanoze. Alikuwa anavikulaka. Mumuhurumie sasa, natoka mpori. Na wengine wote mubambie bakuye. Bakuye tuko bandugu, baache fata FDLR. FDLR kwabo ni Rwanda, kama hawaende kwabo Rwanda watakufia hapa mu mapori. Hatutakubali tena FDLR itatize population yetu.
Hii unaweza kutuambia inamaanisha nini huruma ya gavana kwa watu wenye walitenda mabaya kwa wananchi?
Gavana amesema tuishi kwa umoja, tusameane, tusahau mabaya iliyopita. Kosa haiko yetu, kosa ni uongozi mbaya ya Kinshasa ambao ulitudanganya. Ikaambia vijana wakamate silaha waue ndugu zao. Lakini tukasema tufuine mupase, tuende angalia nani alifanya nani nini, watu wote wataishia ndani. Na inaomba tusameheane, tufunguliane roho, tukue na wanataka pardon mutuel, tusameheane, tuishi kwa umoja. Hii mabaya ambayo ilipita haitaweza pita tena, kwa sababu uongozi ya Kinshasa, ile uongozi baya haitarudi tena, haitafika tena. Sisi tusameane, ile ambayo ilipita ni mabaya, tunaikondane, tusameane, tuishi kwa umoja, tujenge kwetu. Na hiyo ndio message ambayo liwali amesema. Hawa watu wote wazalendo Wanyanturambo wanaendelea kukimbia kule, wanaendelea kukua kote ya FDLR, hapana, warudi nyumbani. Hakutakuwa règlement de compte, hapana, tusameane. Kitu itatutuma tuweze kujenga kwetu nini? Ni msamaha. Mabaya ilipita, nani hakufanya mabaya? Nani hakudanganyiwa? Kosa ilikuwa ya raia, kosa ilikuwa ya uongozi mbaya. Ndio maana tusameane, tuendeleshe sasa hii lutte yetu ya kumaliza hiyo uongozi ubaya na tujenge Kongo ikuwe Kongo moja na raia ikuwe raia moja. Hii mambo ya ukabila ikomeshwe na isirudilie tena. Hiyo ndiyo message ambayo liwali wa jimbo Bwana Musanga Erasto Bahati amesema tusamehane, warudi au watoto warudi wapane silaha. Mwenye kuna silaha yake airudisha ipane pale. Mwenye anapenda kuonesha kazi ya kijeshi atenda kwa mafunzo, anapata mafunzo ya mzuri, anatumikia Kongo mzuri. Mwenye anasema mimi nimechoka na mambo ya vita, mimi naacha, anakuja anapana silaha, anarudia mpopulation, anaishi kama vile mkaaji na hakutakuwa shida lolote.
Na ya mwisho ilikuwa wanasema administration alijenga mzuri kwa sababu kila ngazi kuanzia chini kufika kila poste ametoa watu wa kuenda kwa hizi poste. Ndio maana raia hawana shida, kwa sababu akiwa na shida anamfika kwa chef de localité, chef de cité, kwa administrateur, kwa bourgmestre. Ndio maana nilikuwa nakuta siku moja na raia walikuwa wanasema sie mungini wetu hatuko na kiongozi, kuko shida. Ukaona anaingia ndani ya hiyo akamaliza hiyo shida, akatoka hapo na kumutia sasa kiongozi. Hii inamaanisha nini?
Ikibazo cyawe twacyumvise, tugiye gukurikirana inzego zibishinzwe, tugiye kubaza Abamufashe Kihondo, Nyanzare, dukurikirane turebe afungiwe he, kutuzaguha igisubizo. Igisubizo uzagikura kwa mwami cyangwa kwa administrateur, ariko tugiye kubikurikirana.
Bon, nitaanza kusema kama raia imemwita Gavana Magufuli.
Kwa nini?
Imemwita Magufuli kwa sababu ukiona hizo wakati ambazo President Magufuli pea Sonam alikuwa akiongoza Tanzania, alikuwa akiingia ndani ya raia, akienda kutatua shida huko ndani ya raia. Na gavana ndio meme strategie yake. Na population nasema, ah, huyu mtu anatukumbusha Magufuli. Ni kusema nini? Gavana anaenda, anasikiliza, anasikia hapa kuko shida. Shida inatokea kwa nani? Inatokea kwa huyu mtu fulani. Anamtosha madarakani. Ama hapa kunaomba kutiliwe kiongozi. Ah, ndio hapa hakuna kiongozi, anatia kiongozi. Hii question ya administration. Ona Kongo ilikuwa na shida ya kabambi sana. Uongozi wa chini ama de base, wa cadre de base walikuwa hawana valeur.
Ndio.
Na ndio maana kuongoza ya hao watu Kinshasa ilikuwa nguvu. Unaona, ukipenda uongozi mzuri, weza kutia wa cadre de base wenye wako nguvu. Tia nyumba kumi mwenye iko nguvu. Kwa sababu huu nyumba kumi ana contrôler 10 maisons. Mwa nyumba kumi anajua huyu ni nani, huyu yuko nani, mtu asispendi nani, huyu anafanya kazi gani, huyu yuko na shida gani. Yule ya nyumba kumi kuna kuwa mwenye wanaitaka, kuna kuwa chef d'avenue. Huyu chef d'avenue nyumba kumi anampatia ripoti. Yule chef d'avenue kuna kuwa chef de cellule. Yule chef de cellule kuna kuwa chef de quartier. Yule chef de quartier kuna kuwa bourgmestre. Yule bourgmestre kuna kuwa meya wa mji. Yule meya wa mji kuna kuwa gavana. Unaona ni kusema nini? Juu shida iweze kufika kwa gavana, kama kuko uongozi bora itakuwa ishapita kwa hii maétapes yote. Na kabla hata shida ifike kwa kiongozi, kwa waliwali wa jimbo, kama kuko uongozi bora itaishia huku chini, itapata suluhisho huku chini. Ni kusema nini? Tuko na administration. Gavana ametia administration mzuri. Huku ni mu ville. Huku kuma territoire, wa chef de localité wako, wa chef de village wako, wa chef de groupement wako, wa notable wako.
Na wa notable. Ndio.
Ni kusema uongozi iko mzuri, inashinda hata uongozi wa Kinshasa, kwa sababu uongozi wa Kinshasa ilikuwa maire de ville, gouverneur na Kinshasa. Watu hawakuwa na wa chef de quartier ni wanani, hawakuwa na wa nyumba kumi ni wanani, na ndio maana kulikuwa uongozi mbaya. Lakini leo unaona mtu wote anafurahi, anasema tunashukuru liwali wa jimbo kwa sababu umetutilia viongozi wanaostahili.
Amewaambia sasa watoto wa Mweso. Kuna kijana mmoja aliuliza swali la réseau ya telefone. Sasa akajibu itatatulika. Bwana Lumumba, hii shida watu wanatufuata iko namna gani, itatosheka namna gani kutokana na liwali vitu alikuwa na anasema tu kwa ufupi?
Kusema kweli Kinshasa inafanya crime za mingi sana, mingi tena mingi sana. Wanakatia watu réseau huku mu intérieur fasi yote, Rutshuru, Masisi, Lubero, huku partie ya Walikale huku wanakata réseau.
Na Sud Kivu
Masisi pia hawapendi population icommunique, hawapendi population iongee entre yao, na ni mambo ya haya, ni mambo ambayo haistahili. Ukamate mfano moja kwenye hospital, wagonjwa wako hapo wanahitaji kukuwe intervention, waende ku hospitali kubwa, wataongea namna gani hao waganga kuita ambulance na hakuna réseau, network haiko, wataongea namna gani?
na système d'enregistrement
Hii ni crime na inasema lazima wagonjwa wanakufia ndani ya mahospital kwa sababu hakuna network, hakuna mwea ya kuita fasi fulani mtuletee ambulance mketola wagonjwa. Na hii ni Kinshasa inaifanya expressement kwa sababu inapenda watu waendelee kufa huku mwa hizi zone. Kinshasa haituangaikia hata kidogo, na ndio maana gavana wakati huu kijana alisoulever ile question pale Mweso, gavana akasema tuko natumika, tuko natafuta solution kwa hii problem.
wa Mweso.
Tutaona kama msiku fulani hapa itawezekana mzuri, kwa sababu tumeweza kuongea na wapartenaire wa moya na réseau itakuwa ameipromettre, réseau itakuwa network itarudia mzuri, na hawa watu wa Kinshasa hawataweza tena kututesa kuikata. Tutaweza itia, ameipromettre msiku fulani hapa itakuwa mzuri, na watu wataendelea kufurahi, watu wataita mzuri, watu watachatter mzuri na hakutakuwa shida.
Nilisikia watu walisema vitu ya réseau hapa. Vitu ya réseau ninawapatia 3 mois.
Dossier ya réseau Kinshasa njili na ikataka. Tusikilizane, munisikie mzuri. Population munisikie mzuri. Gouvernement ya Kinshasa njili kataka réseau. Batu ya Kinshasa njo balikataka hii réseau. Kenye tuko na bambia sie tuko natumika réseau katikake tena. Batairudisha, na kama habairudishe tuko mu processus ya kuleta réseau yenye mtu mwingine hata ikataka, ni réseau yetu. Itakuwa iko Goma, itakuwa iko Kichanga, itakuwa iko fasi yote. Hizi maantene hakuna mtu mwenye atakuwa tena na accès ya kukata hii réseau. Population yetu inapasha kuwa na réseau na inapasha communiquer. Leo hii banawatia mu maskini benye balikuwa hapo balikuwa wanaujisha benye bako na maunités, leo hii hawachuruzi. Gouvernement ya Kinshasa pende mwende mbele. Barikata réseau fasi yote, haiko Kichanga peke yake, barikata Lubero, barikata mu materritoire yote kwenye kuko réseau ni Goma na Bukavu peke yake. Fasi zingine barikata réseau. Muyue kama tuko natumika, réseau rudia haitaongezaka katika tena. Tunasikilizana? Réseau rudia, uongozi wa chama uko natumika, réseau rudia haita katika tena. Mnasikia? Nye mnasikia raia? Mtu anaongoza, anasema naongoza inchi, anakatia population réseau. Mnaona ule mtu ni kiongozi? Mnawaza ule mtu Mungu anaweza kuwa pembeni yake? Ule iko na servir shetani. Sasa Mungu atatusaidia sisi wenye tuko natumikia Mungu, atatusaidia ile uongozi mubaya itatoka.
Asante sana Lumumba Porte Parole wa gouverneur wa Nord Kivu Bahati Musanga Erasto kwa wakati wako ulikuwa unatupatia ku Africana TV. Asante tena.
Mimi nawashukuru sana.
Asante sana Bwana Lumumba Kambele Muisi, msemaji wa liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Asante sana nyi wote mlikuwa mnatufuata kupitia kwa mtandao wetu, na ni hapa tunakamilisha kipindi chetu cha leo kutokana na ziara ya liwali ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini Bahati Musanga Erasto. Mimi jina langu ni Jean Baptiste Nibishaka, nilikuwa nchini DRC katika mtaa wa Masisi na Rutshuru.
Ndo waindire Bukavu, Ulanda waindire Kongo.